Kwa majina naitwa CDI Juvenali Rafaeli Shirima, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Tumeona siku ya leo vijana timu zaidi ya 8 zinakwenda kushiriki mchuano huu, lakini tumeona namna gani walivyojipanga. Tumeona vijana takriban 300 wapo katika eneo hili wakishuhudia mtanange huu ambayo leo ni siku tu ya ufunguzi. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kata ya Kirua Vunjo Kusini kwa uthubutu na kuonesha ari hii ya kufanya. Naamini michezo hii au ligi hii katika kata hii ya Kirua Vunjo Kusini, cha kwanza itakwenda kupunguza mambo mengi na kwenda kusaidia mengi. Cha kwanza itakwenda kupunguza unywaji wa pombe kupitiliza, uvutaji wa bangi na shughuli nyingine mbalimbali ambazo pengine vijana wakiwa mtaani bila kuwa na kazi basi wangekwenda kufanya. Lakini kupitia michezo, kwa sababu tumekusanyisha watu wengi, vijana wengi katika eneo hili. Mwitikio ambao umetokea siku ya leo sisi binafsi tumejionea. Ninaweza nikasema kwamba wapenda michezo wote katika kata hii ya Kirua Vunjo Kusini basi siku ya leo wako katika uwanja huu wa shule ya Pakiniki ambayo iko katika eneo hili. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mkubwa, tunaona watu walivyoitikia kwa asilimia kubwa, tumeona kwamba watu wanapenda michezo. Lakini taswira yetu tunayoiona katika mwitikio huu mkubwa, basi tunakwenda kujenga taswira ya kwamba vijana wanapenda sana michezo, na tunapoona vijana wanapenda michezo, ujumbe wowote tunakwenda kuwafikishia kupitia michezo. Lakini mbali na michezo hii, tunapoiona watu mwitikio, ziko fursa mbalimbali ambayo kata wameandaa kama zawadi kwa washindi, ikiwemo mshindi wa kwanza atalipata mbuzi pamoja na mchele, jezi, mipira pamoja na shilingi 200,000. Lakini kadhalika mshindi wa pili pia naye ana zawadi na mshindi wa tatu pia ana zawadi. Kwa hiyo tunaona michezo hii inakwenda kuinua fursa na vipaji kwa watu mbalimbali, lakini kama nilivyoeleza inakwenda kufanya kuleta uaminifu kwa watu mbalimbali ambao watu wataona kwa sababu tumeshajuana kupitia haya, basi tutakuwa na uaminifu mkubwa katika utendaji wa kazi. Na hili litakuwa fundisho kwa kata nyingine na wilaya nyingine kufanya matukio kama haya, kujumuisha vijana pamoja. Tunaona wazi kwamba namna gani siku ya leo tumekutana na vijana wengi katika eneo hili. Tunapokutana na vijana, basi tunakwenda kujenga taswira mbalimbali, kupeana ushirikiano na kushare idea na fursa tofauti tofauti. Mi wito wangu tu kwa vijana ni kuwasihi vijana, cha kwanza kujishughulisha na biashara halali, kujishughulisha na shughuli halali. Lakini mbali na kujishughulisha na shughuli halali, pia wapende michezo, kwa sababu ukiwa na michezo ni afya. Michezo inajenga mwili. Kwa hiyo unapojishughulisha na michezo pia inaondoa zile haja nyingine ambao muda huu ungekuwa huna nafasi, una nafasi ya kukaa tu bure, pengine ungeingia vishawishi vya kunywa pombe, kufanya mambo ambayo hayakubaliki katika jamii. Lakini tunapokutana hii, basi tunasema kwetu sisi vijana, wito wangu kwao wajikite sana kwenye michezo, sio michezo tu ya football, hata ya netball na michezo mbalimbali ambayo inakubalika katika jamii, ili kusaidia pia kuimarisha miili yetu. Tunatambua wazi kwamba tatizo la lishe limekuwa changamoto sana kwa nchi yetu na taifa letu kwa sasa hivi. Lakini katika tukija kwenye swala zima la michezo, tukaimarisha miili yetu vizuri kutokana na vyakula tunavyokula, basi ni wazi tunakwenda kujenga miili mizuri, lakini tunakwenda kujenga taifa lenye nguvu, taifa la kimichezo. Na tunaona namna gani hata Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anapoipa fursa na kipaumbele swala zima la michezo. Tumeona sasa hivi ndugu zetu Yanga na Simba wanaposhiriki michuano ya Kiafrika, basi wanapata zawadi pale wanakoshinda. Kwa hiyo tunaona namna gani hata rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anapoipa kipaumbele swala zima la michezo, na sisi tunaienzi au tunaienda mienendo yake kwa kuanzisha ligi mbalimbali. Kirua Vunjo Kusini wameanzisha ligi yao ya kata, na sisi kama wilaya tayari tushajipanga, tunakwenda kuanzisha ligi ya wilaya nzima ya kwenda kuwakutanisha vijana katika wilaya hii na kwenda kushare mambo mbalimbali na kujumuika katika swala zima la michezo, ikiwa ni kujenga mwili na kujenga afya yetu.
Jina naitwa Peter Thomas Mela. Mimi ni diwani wa kata ya Kirua Vunjo Kusini. Kata ya Kirua Vunjo Kusini ina vijiji 6 na vitongoji 30. Na kata ya Kirua Vunjo Kusini ina idadi ya watu 27,000. Na kata ya Kirua Vunjo Kusini tulikuwa na uzinduzi wa bonanza la vijana, yani Youth Cup, ambayo imezinduliwa leo rasmi, ambapo timu 8 zitapambana katika vijiji vyetu vyote 6. Kwa hiyo kila kijiji kimetoa timu moja. Vijana kwa asilimia kubwa vijana walikuwa wamepoteana. Tuna idadi ya vijana wengi sana na vijana walikuwa wamepotea. Kwa hiyo kwa bonanza hili lililoandaliwa ambalo litachukua kwa muda wa wiki moja au na zaidi, Basi litaepusha vitu vingi sana kwa vijana, kwa sababu vijana muda mrefu kama hawana kitu cha kuwapa bize huwa wanajiingiza kuna mambo ambayo sio mazuri, ambayo wavunjishi wa amani. Lakini naamini kabisa bonanza hili basi litapunguza sana hayo mambo ya uvunjishi wa amani katika kata yetu ya Kivunjo Kusini.